Es Salaam. Tunaanzia tulipo na ndio maana tunatamba na profession.
Of course, na ngoja nikwambie kitu mshikaji wangu, kama ndo kwanza unaijoin hii unaisikiliza ni Planet Bongo ya EastAfricaRadio. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Mtu tatu mtu nne humu ndani tumekamilika, ushaelewa eh? Alafu tumepoa. Kama unaangalia vizuri kwa mtu ambaye anatazama YouTube, kwa mtu ambaye anasikiliza, mimi ninamuelekeza pia. Nimekamata tuzo nzito kidogo mkononi mwangu. Imeandikwa Hub Awards kwa maana ya Hollywood and African Prestigious Awards. Hii ni tuzo ambayo amekabidhiwa Professor Jay kama tuzo ya heshima ya muda wote, kama kijana ambaye amefanya vizuri lakini pia mwenye mafanikio makubwa na chanya kutoka kwa watu wa Hollywood. Can you imagine?
Si ndio? Da.
Kiwanda kikubwa kabisa cha burudani duniani kimemkabidhi Jay hii tuzo, na sisi kama Planet Bongo tukasema itabidi tutumie muda huu pia kumfikishia kamkubwa ili jambo ili maisha yaendelee vizuri.
Hey.
Sio kinyonge, na hatuwezi kukubali.
Si ndio?
Hatuwezi kukubali.
Da, bwana Professor Jay tuko naye hapa mkubwa.
Yeah.
Karibu sana bwana.
Eh bana, asante sana.
Inakuwaga happy sana kukutana na wewe kama hivi.
Eh bana, kama kawaida mimi mwenyewe bonge la shabiki na nini.
Si ndio? For sure.
Ya muda wote mzee ma Planet Bongo kila kitu.
Si ndio?
Ya najua naona mnavyokimbiza mzee.
Ndio, ndio.
Ya kwa hiyo sasa hivi yani katika vipindi vilivyobaki vya Bongo Flava mzee, Planet Bongo is number one.
Hey! Anza kuonyesha kwamba Planet Bongo pia tuna ma DJ. Nipe mikono kaka. Asante, asante, asante. Bana, Maskani Kimara.
Naam.
Pana nini Maskani Kimara?
Ah, bana, huku si ndio unajua chimbuko la hip hop na kila kitu unajua.
Si ndio?
Ya unajua hata Hard Blasters walikuwa wanakuja sana wakati mimi nakaa Kimara. Walikuwa wanatoka Upanga wananifuata Kimara, wakati wa Kimara pale kuna Rua Galaxy. Ma MC wote kina Juma Nature wanatoka TMK, kina nani nani nani. Watu kina Ramson, kina nani, watu Konza Unit nani wanatoka Oysterbay wanakujaje? Watu wote Maskani Kimara. Kwa hiyo ndio huko kulipomkuza Professor Jay ambaye sasa hivi ni heavyweight MC.
For sure.
Au sio? Kwa hiyo itata hii lazima niendelee kuiendelea kuibeba mabegani na iwe kama Maskani Kimara hewani kama kawaida.
Si ndio? Si ndio?
Yeah.
Inawezekana kwa sababu Morogoro ushaiweka hapo, Mikumi tayari ishakuwa stand hapo, ushaitaja sana.
Yeah.
That's why sasa hivi umeirudia Kimara sasa.
Yeah. Yeah, unajua original ni original tu, yani unajua, kwa hiyo yani Mikumi nimeitaja sana na kila kitu, lakini bado naendelea kurepresent Mikumi, lakini Maskani Kimara ndio chimbuko la Professor Jay.
For sure.
Au sio bwana?
Si ndio?
Na chimbuko la Professor Jay kwa sababu nakuja kwenye bonge la kipindi la Planet Bongo
Yes.
Si ndio sasa?
na nakuja kwa ajili ya tuzo ambayo nimepewa lifetime achievement,
Si ndio sasa?
Oyo.
na chimbuko langu ni Maskani Kimara.
Yeah.
Kwa hiyo na kila sababu ya kupiga hivi nilivyopiga
For sure.
Safi.
kwa ajili ya kurepresent Kimara mabegani sasa.
Okay, it's good for the game.
Sound nice.
Yeah.
Speaking of original ni original, nakumbuka Hapo Sawa, original
Yeah.
Hapo vipi?
version, Hapo Sawa.
Yeah.
Ikaja ikatoka remix version yake ambayo ilikuwa na wasanii kibao mle ndani.
Yeah. Yeah.
Haikutumika beat original ya Hapo Sawa ya mwanzo. Nini ambacho kilitokea?
Ah, unajua ile ngoma tulifanya mara mbili. Mara ya kwanza hapo saa kwanza nilifanya nikiwa Holland kwenye ziara yangu ya muziki ya Uholanzi na vitu kama hivyo.
Ah, okay.
Lakini kwenye Warpao Studio ambayo ni studio kubwa kina Max Priest, kina nani walikuwa na rekodi huko, kina Guru Gangster nani Wu-Tang, yeah.
Guru. Guru, eh.
Yani ni studio kubwa, yani tulilipa hela nyingi sana kule. Yeah, kwa hiyo nilipokuja hapa Bongo nikasema hii kitu bana imetoka, lakini haijatoka kama ninavyotaka itokee.
All right.
Wakati nishakutana na mchizi Jini Dunga akiwa 41 Records pale, tukasema bana ngoja tulipige tena.
Dunga. One record. Da.
Tukalipiga tena lile dude kwa tukalirudia.
All right. OG version yake tulipia shilingi ngapi?
Yeah, kwa hiyo hiyo unayosema, kwa hiyo tulipiga mara tatu.
Ah, okay.
Ile ya Uholanzi nilipiga tofauti, lakini nilivyopiga na Dunga original ilikuwa tofauti, lakini remix ndo hapo kina Albert Mangwair, kina Babu the Guitar na kina Mwana FA, kina Lodize na watu wengine kibao ambao na Chidi Benz na vitu vingine kama hivyo.
All right. Mpaka kukamilika hizo zote tatu, kama shilingi ngapi vitu tulitumia? Hapo Sawa zote tatu.
Aya bana, mtoni bana, kurekodi ni gharama. Kurekodi kule unaenda kwa masaa.
Kwa hiyo tulikuwa tunalipa kwa minutes, yani unazokaa studio ndo unazofanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulilipa hela kibao. Karibu ziara yangu nzima ya Europe niliishia mule.
Kwenye ngoma moja.
Kwenye ngoma moja, alafu hiyo ngoma ya mzee sikuitoa tena, yani ikabidi nije kufanya tena bongo na vitu vingine kama hivyo.
Alright.
Yeah.
Bana, watu wengi wamekuwa wanapendezwa na the way ambavyo umechonga barabara kwa watu wengi sana. Majina mengi yanayotajwa, wengi wao watasema kabisa maana Profesa Jay alifanya hiki, Profesa Jay alifanya hiki.
Yeah.
Ni heshima ambayo kila mtu anapendezwa the way ambavyo game inakutreat. Sasa hiyo hayo ni macho ambayo mashabiki ndo tunaona kwamba Profesa Jay ni kama treatment ambayo wanapewa na wasanii au vijana ambao wamewakuza yeye kwenye game ana deserve. Kwa upande wako sasa inakuja vile vile inavyoonekana, yani kwamba vile mtandaoni inaonekana Profesa Jay, na unaipata hivyo hivyo wakiwa wanakutafuta hivyo.
Kiukweli mimi nastahili na napata hivyo. Yani napata kwa kweli, wasanii wananionyesha love, media inanionyesha love, na ndio mpaka leo yani mtaani mzee, yani shada hewani mzee mlingoti.
Sure. Ndio.
Yeah.
Yeah.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Mlingoti chuma.
Kwa hiyo bado ndo maana bado nipo around na nipo sana sasa.
For sure.
Mi nataka nirudi kwenye asili ya kuwatoa watu kama kina Profesa Jay. Unasema watu wa Kwanza Unit walikuwa wanakuja Kimara. Watu nadhani kama ni Diplomats na wengine wengi, Hard Blasters na watoto wengi
Hard Blasters, yeah, kina Tajiri Undi, kina nani na watu wengine kama hao, yeah.
walikuwa wanakuja Kimara.
Yeah.
Siku hizi hatuoni sana kukiwa kuna vilingi vya aina hiyo. Ni kama watu wanafanya mziki lakini wanautengeneza sana studio. Watu wanafika studio, waandishi wapo, tunasaidiana mawazo na nini. So ile original kabisa kwamba huyu kaiandika katoka nayo home na vitu vingine kama hivyo. Kisana mazingira ya zamani na ya sasa, unadhani ni yapi rafiki zaidi kutengeneza hit song zile za kudumu?
Mazingira ya zamani yalikuwa mazuri zaidi kwa sababu kiukweli sasa hivi muziki umekuwa rahisi sana. Teknoloji imepanda na vitu vingine kama hivyo, kwa muziki umekuwa rahisi. Kama sasa hivi mzee, zamani wakati tunatengeneza hizi si chemsha bongo si na nini, mimi Fanani na The Big Willy tulikuwa tunapanga mstari, yani huyu anaingiza verse ya kwanza, ya pili, ya tatu wewe. Ukikosea wewe wa mwisho, mna maana ngoma imeisha, mnaanza upya. Umeelewa? Ilikuwa analog kiasi hicho. Yani kwa sababu hii sasa hivi ni utandawazi, unajua, na digital na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini zamani ilikuwa analog. Kwa hiyo ina maana kwamba hata ukisahau yani kwenye outro inabidi uanze intro tena upya. Inabidi muanze upya. Kwa hiyo sasa hivi muziki umekuwa mwepesi. Na ulikuwa wakati ule ukiingia studio lazima uwe umemeza mashairi yote. Kwa sababu mimi imagine naweza kuingia studio kwa siku moja nikawa nimemlipa Master J labda kuingiza pale la na beats za Rudigo, lakini naingiza ngoma 3 hadi 4 kwa siku.
Yeah.
Ina maana zote nimezimeza mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana zile beat usikii mtu amemute wala amefanya nini, yani ukisikia mtu Chemsha Bongo ni ile tangu inaanza mzee mpaka inamaliza, hamna kuskip, hamna kumute, hamna kunini, yani ni
Hadi inaisha. Kwenye chorus ilikuwaje? Kwa sababu kuna sehemu mnafika mnaipiga tena Mwokozi niokoe roho, alafu nasikia tuneruke hili balaa.
yani mzee unameza yani yani ile ngoma tumekaa wote watatu. Kwa Mwokozi nitoe leo niepuke ile balaa.
Hili balaa.
Balaa unamsikia Big Willy anajibu yuko kwenye mic nyingine.
Ndio.
Maisha niichezea leo hii nalala njaa Chemsha Bongo karoja. Yani unaelewa Fanani yuko huku, Big Willy yuko huku na Nana yuko huku. Kwa hiyo kwa mimi na flow mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo napiga verse, napiga chorus, napiga verse ya pili, napiga chorus, napiga verse ya tatu, alafu ya mwisho sa out labda nikichoka ndo labda Fanani anaweza kapiga yeah ni Hard Blasters nini na nini, yani ndo hapo kidogo napumua, yani nakuwa nimemaliza na vitu vingine kama hivyo.
Ile tarararara. Ile alipiga nani? Ile kali sana tarararara.
Ile nilipiga mimi, ile nilipiga mimi. Mzee nilikuwa na njaa. Yani wakati ule ulikuwa
Uliwakanda alafu ukawapoza kidogo.
wakati ule ulikuwa ukinisearch mfukoni naweza nikakosa nauli ya daladala
Ndio.
Bana.
ya kutoka Kimara kwenda Posta, lakini na vikaratasi kama 100 hivi vina verse. Umeelewa? Yani nikitoa hivi na verse huku na verse huku na verse, wakati wa madini yamejaa yani kichwani, yani vya kutosha kabisa.
Hivi Chemsha Bongo, ile album na vitu vingine kama hivyo, Jay, tulifanyaje kwa Muhindi? Kwa sababu ile ilienda na nadhani ndo ngoma ambazo haswa ngoma zenu tulikuwa tunazisikia sana Radio Tanzania.
Sana. Yani ndio vijana ambao mlipewa hawa kidogo wasafi waondoke.
Ya, kwa sababu nakumbuka hata kina Mikdad Mahmudu, kina mzee Chazilali marehemu, Mungu amlaze mahali pema, hao ndo wazee wa kwanza kabisa kupiga ngoma zetu sisi redioni.
Do.
Yani kwa hiyo ina maana kwamba tuliwaconvince watu wazima kuweza kusikiza mziki wetu na kufanya uweze kwenda viral, uanze kwanza kuchukua njia yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni moment ambayo kiukweli nikikumbuka nakumbuka mbali sana, kwa sababu wakati wa redio ilikuwa chache na radio ilikuwa tu na radio Tanzania yenyewe ni ile ya Kiingereza ile na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo baadaye ikaja Radio 1 na vitu vingine kama hivyo, tukaanza kusikika na kina Mike Mhagama na nani. Kwa hiyo tumetoka mbali sana na muziki kwa kweli.
Hivi unakumbuka mligonga stamp zile kwa muhindi zile mara ngapi na ilikuwa ni shilingi ngapi? Kwa sababu pia maokoto yalikuwa so mchezo
Kopi kwa kweli sikumbuki idadi, lakini mmoja kati ya watu tuliogonga kopi nyingi ni sisi. Lakini kiukweli Wahindi walikuwa wanatuibia sana, kwa sababu tunagonga muhuri ambao hata Muhindi anaweza kutengeneza.
kweli.
Ya, kwa hiyo anaweza kuwaletea kopi 50,000, lakini kumbuka wakati watu wa Kongo, watu wa South Africa, watu wa kutoka Malawi, kutoka Zambia, wapi wote wanakuja Tanzania kuja kuchukua mziki wetu, kwa sababu mziki wetu ulikuwa unaanza kuvuka boda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Wahindi wanakupa kopi 50,000, lakini baadaye huwezi kujua sokoni kule kumanage inakuwaje, yani kwamba umeuza kopi ngapi.
Na
Si ndio?
Yeah.
hamkuwa mna njia ya kufuatilia, yani hapakuwa na namna yoyote ya kujua.
Hapakuwa na hiyo namna, kwa sababu unajua muhuri tunaogonga sisi ndio Muhindi anaweza, kwa sababu anagonga Juma kikofia tu ambaye yani shilingi 7,000 10,000 ambao Muhindi anaweza kuchonga time yote na yeye akagonga kopi zake, akigonga na nyewe zenu, mkigonga zenu zinaingia sokoni.
Ndio. Si ndio?
Kwa mnajikuta tu album zenu zimesagaa dunia nzima, lakini mapato hamna.
Da. Si ndio?
Yeah.
Bana, kwenye ngoma ya Kipi Sijasikia, unavoanza tu pale ulisema kwamba niliacha kazi nifanye mziki, wakatabiri nitalost, wengine wakanishawishi turoge kuondoa mikosi.
Yeah.
Then kwenye ngoma ya Mtazamo pia ulisema hivyo hivyo kwamba rap na mazingaombwe haviendani, usitegemee tawi ile ndio yaokoe katika fani. Ni kama kipindi hiyo mlivyokuwa mnafanya muziki, asilimia kubwa watu wengi walikuwa wanaamini kwamba yani ukipita kwa fulani akunyunyizie vidawa, twende kwa mganga fulani, basi una basi.
Sio kipindi kile mpaka sasa.
Hadi sasa hivi watu
Sasa hivi vijana wako digital mzee, wana nani?
We watu kabla hawajaingia mzee studio mzee, watu wanaenda kujifundika mzee. Usione watoto wana shine saizi mzee, watu wanajifundika mzee.
Bana, wanajifukiza.
Kweli?
Watu wanajifukiza, watu kabla hawajaachia ngoma mzee, watu wananuka udi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii kitu ngoma yani kwenye muziki mzee, kila kitu yani kwenye riziki sehemu tuseme.
Sure.
Kwenye riziki kila sehemu watu wanafanya hivyo vitu, hata kwenye bongo movie na nini, hivyo vitu vipo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviishi na iko hivyo yani.
Ni kama wewe ulikutana navyo kwa sababu unasema mwanzoni wale unavoanza kwenye Kipi Sijasikia, kwenye verse yako pale unavoanza umesema kwamba niliacha kazi nifanye muziki, wakatabiri nitalost, wengine wakanishawishi turoge kuondoa mikosi. That means ni mchongo ambao ulikuwepo, walikushawishi, ulishawahi kwenda?
Yeah, si ndio?
Na kuna magumu pia alikuwa anapitia, that's why akashawishiwa.
Bana. Bana, yani unajua mimi Mungu ndo amenisababisha mpaka leo niko hapa.
All right.
Sure.
Na hata mapito nilopita hapa juzi kati na nini na nini wote mnajua ni Mungu tu peke yake ndo amenipa sababu ya pili ya kuendelea kuishi.
Kweli. Sure.
Lakini kiukweli kabisa haya mambo mimi siamini, lakini namtanguliza Mungu kwenye kila kitu changu na ndio maana ananipa neema na ananipa baraka hizi ambazo nazipata. Kwa hiyo kiukweli kabisa watu walinishawishi kabisa.
Na ulienda?
Sijaenda. Sijaenda. Yani kiukweli kabisa katika kitu ambacho siwezi kufanya ni hiko kitu.
Na wanakuwaga watu wa karibu kabisa.
Ni watu wa karibu kabisa bana.
Sasa wakikwambia kama hivyo mkubwa afu hujaenda, wanakuwa wanakuchukulia kwamba unawakataa.
Maana yake unawakataa mzee, na hapo lazima mbadilikiane unajua. Yaani watu wanakufungia vioo kabisa, baadaye wanakuacha.
Bana.
Kwa baadaye hata ukilost mzee, watu wanaanza kuona basi tulikwambia haya mambo lazima ujifundike kidogo mzee, yani vitu kama hivi matokeo yake ndo hayo.
Ushai kulost wakakwambia tulikwambia, ama wewe Mungu wako alikuinua siku zote?
Of course kupanda na kushuka ni maisha yetu ya binadamu kama kawaida.
Sure.
Kwa hiyo kuna wakati unakaa kimya, kuna wakati labda album unataka kutoa lini sijui inakuwa mnazingwana na producer, inachelewa, watu wanakuambia bana inabidi Ukawekeweke nani kidogo na vitu vingine kama hivyo, ili wacheki wataalamu, watu wamechukua nyota yako na nini.
Cheki wataalamu. Da.
Huwa sikii watoto wanasema sasa hivi, nipe mkono mzee.
Zipo hizo. Tushindane.
Yani mtoto asikie, si umeona hapo umekuja tumeagi mzee, tumesaidiana nini, lakini kuna watu wengine mzee mkono hawakupi mzee, sababu anaona kabisa mzee nyota yangu unaondoka nayo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo bado hiyo issue ni imani ambayo kiukweli ni potofu na mimi siamini.
Ndio. But sasa kabla Febi hajazungumza naye tena, hapo kwenye kipi sijasikia.
All right.
Inawezekana tushaviongelea sana au ushaongea sana kuhusiana na hii ngoma. Mimi natamani kujua uchaguzi wa Diamond ndo kufanya hiyo ngoma ilikuwaje, kwa sababu ndo tumefungua nao kwa leo Planet Bongo, kipi sijasikia.
Okay.
Na tukawa tunasema kwamba Professor Jay inawezekana kwa sasa hivi toka wametoa hiyo ngoma au hata nyuma hapo walikuwa shasemwa sana. The same kwa Diamond, hadi sasa hivi kashasemwa sana. Ni wana fulani ambao mlikutana kwenye hiyo ngoma mkiwa mmeshasemwa sana. Yaani uchaguzi wa Diamond ilikuwa kwa sababu uliona kasemwa sana, uliona ni bwana mdogo ambaye anaweza kupiga kelele au anaweza kusababisha mtu akafeel the energy kwa muda huo.
Wakati huo Diamond ndo alikuwa anachipukia, Diamond ndo alikuwa anatoka na ndo alikuwa anashine. Lakini kiukweli kabisa historia yake ilikuwa inaonyesha kwamba, ndio maana nakwambia, narudia tena, wakati tunarekodi ile ngoma, wakati Majani kaniambia bwana tumchukue Diamond, tuko studio, Diamond alipokuwa booth kule anaingiza na hii ngoma alikuwa analia. Ina maana kwamba ile ngoma ilikuwa inamgusa moja kwa moja. Na sijui alikuwa na wazo gani, kwa sababu mimi na Majani ibidi tukae kwenye monitor kule tunashangaa jamaa kwa nini analia.
Mnamzoom tu.
Baadaye tulimuuliza akasema bana kila kitu kilichoimbwa ndani kinanihusu mimi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba tulitengeneza kitu ambacho kinawahusu watu wote, kwa sababu mimi nishaambiwa nishakufa kama mara 13 na hii ya juzi ya 14 hii.
Si ndio? Bana. Kwa uchaguzi wa Diamond kuingia kwenye ile ngoma ilikuwa ni wa P-Funk.
Ni wa P-Funk. P-Funk, yeah, kwa sababu Diamond alikuwa anafanya vizuri na ndo alikuwa anaonesha njia kwamba anaweza kuwa msanii mkubwa na vitu vingine kama hivyo.
Sasa Jay, ulimshauri nini mdogo wangu, kwa sababu wa vyama vya Diamond, Diamond ana vyama na yeye. Yaani watu washamkanda sana, washamsema sana. Ulipomuona analia, katoka booth, kashakwambia hivyo. Wewe na Majani mlimwambia nini Nasibu kipindi hicho?
Tulimwambia bana, huo ndo maisha ya kistaa na wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi, kwa sababu Katondo katoa ile ikamwambie. Kwa hiyo nilimwambia bwana, wewe bana ushakuwa mkubwa, kwa hiyo yani tegemea kupigwa mawe sana. Na mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe na vitu vingine kama hivyo.
Sure.
Kwa hiyo kusema kwetu kawaida kabisa na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana unatuona bado sisi tunaendelea kudunda na vitu vingine kama hivyo. Na bado huu ndio mwanzo, utasemwa sana.
Ndo tunaanza.
Na mwanzo. Kwa hiyo yani nadhani baadaye alikuja kugundua baadaye kwamba hilo ulikuwa ni mwanzo, kwa sababu baadaye alikuja kusemwa zaidi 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 ya zile.
For sure.
All right.
Yeah.
Kifupi Diamond alianzia alipo, washikaji zangu, akaona ehe, kolabo hii kolabo kubwa. Prof Jay ni msanii mkubwa, why nisianzie nilipo mpaka akaamua atoe chozi. By the way, kila mmoja wetu ana picha yake mafanikio kusema kweli, ila mara nyingi huwa tunajitafutia vijisababu sababu vidogo vidogo vya kutokuanza safari ya kufikia picha hiyo. Ove bana. Sasa ndio maana Yas wameamua kuambia sasa hivi live loud and clear kutokea 88.1 East Africa Radio Dar es Salaam kwamba anzia ulipo. Au bana. So anzia ulipo ni wito wa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilika ama kubadilisha maisha yake. Kwa kufanya hivyo basi, kwa kutumia kile alichonacho bila kusubiri mtu, sijui kusubiri nyakati ama siku special kuanza safari hiyo ya kufikia ndoto zake. Au bana. Sasa anzia ulipo toka Yasi na kukumbusha kuwa mafanikio huanza na hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kile ulichonacho kwa wakati huo, iwe kipaji ama maarifa, ndicho ambacho nakihitaji ili kufikia hizo ndoto zako. Sasa kama Yas tunawezesha safari ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu kwanza tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu kufikia kwenye malengo yake, na ndio maana tunakupatia mtandao bora na mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima. Hili halipingiki kusema kweli, washikaji zangu, au mnabisha?
Nani abishe bwana?
Tunawezaje kubisha?
Ehe,
Sisi tunaendeleza tu, imepita hiyo. Imepita.
Sasa lakini pili, sisi kama Yas tunakupa bidhaa na huduma maalum zilizobuniwa mahususi kuendana na mahitaji ya kwako wewe katika kila hatua ya kupambania ndoto zako. Sasa kwa nini huanzi? Silaha zote unazo. Mshikaji wangu, acha visingizio, utalia peke yako, maji utaitama. Anzia ulipo na Yas ukamilishe ndoto zako.
Si ndio sasa?
Tumemzungumzia Chibu hapa Diamond Platnumz. Kuna msanii wa Bongo Movie alikuja hapa, tulikuwa tunapiga naye story, akasema moja kwa moja kwamba ikitokea kuna show mmepangwa wewe na Diamond Platnumz, Anatamani yule promoter ama mwenye ile show akulipe wewe zaidi kuliko Diamond Platnumz kutokana na heshima ambayo alikupatia ile siku.
Yeah. Okay.
Ile statement kama ulikuwa hujisikia ndo nakupa hapa sasa hivi.
Okay.
Maoni yako kwa yule tukaambia wasikiza sababu za bad boy, bad boy.
Ni bad boy by the way, yule amecheza misukosuko.
Ah.
Bad boy,
Bad boy.
Okay.
Tukasema sasa kuna hizi sababu za kibiashara. Chibu sasa hivi ndo mtu ambaye yuko hapa kwenye nani yake. Sasa sikilizeni niwaambie. Huyu ndo akachonga barabara ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ikitokea wako kwenye show moja, mkubwa ndio ndo alipe pesa nyingi.
Okay.
Heshima kama hizo unazipata kila siku.
No.
Yapi maoni yako kwenye hizo statement kama hizo?
Ukweli ni kwamba mazingira yanabadilika. Of course sisi tumeplay part yetu, lakini watoto wa sasa hivi pia wana play part yao. Ni ukweli usiopingika kwamba Diamond sasa hivi anafanya vizuri na ni mmoja kati ya one of the best ambaye anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo na mazingira ambayo tulikuwa sisi mwanzo tunaishi, tulikuwa tunalipwa hela kidogo sana kiukweli, lakini kama sasa hivi ndio ingekuwa wakati ule, kiukweli lazima hapo Professor Jay angekuwa juu zaidi, kwa sababu kiukweli ngoma zangu ziko mioyoni mwa watu na watu bado wananikubali sana na vitu vingine kama hivyo.
All right.
Lakini Jay, swali la na kama mimi nimemuelewa Februari vizuri, anazungumzia current situation, wewe unavyo feel kutokana na hiyo comment, unahisi nini? Kwa maana kwamba tuna show, kwa mfano show za serikali kama Serengeti Festival zile, alafu wewe upo na Diamond yupo, watu wanasema tunavyoona sisi mkubwa alipo hela nyingi kuliko mdogo wake. Sasa wewe hilo tunataka tu uongee unavyo feel wewe kwa mazingira.
Kwa sababu show kama show mkubwa si unapiga zikitokea kama hizo?
Hiyo ni Napiga.
Ehe, sasa ndo zinatokea pap. Alafu kuna wadau wanasema sikiliza, mkubwa ndo alipo pesa nyingi kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye industry ya music Tanzania.
Hiyo yuko sahihi kabisa na nakubaliana naye kwa sababu kiukweli kabisa sisi ndo tumetumia nguvu kubwa sana kutengeneza muziki hapa ulipo na kuaminisha watu wazima waelewe muziki ukoje na vitu vingine, na hata wadau kuwaweka waingize pesa zao pia kwenye muziki na vitu vingine kama hivyo.
Safi.
Kwa hiyo we deserve it, na nadhani huyu jamaa hajakosea.
Yuko sahihi.